Kutandika.
Usimtandike, naye ni msikilizaji bwana.
Naam, karibu Sheikh.
Alafu kabla sijatoa salamu usikati, jana umekata kabla sijatoa salamu yote.
Kumaliza.
Kwa kumaliza.
Naam.
Waheshimiwa wapendwa waumini wapendwa wa Allah tabaraka wa taala chake na wapenzi wa mtume wake Muhammadin sallallahu sallama, wapenzi wa mafundisho ya mtume Muhammadin sallallahu sallama, waheshimiwa wenye kujipendea kheri na kupendea familia zao na umma wa mtume Muhammad sallallahu sallama kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi makkanana min qada'i faraidihi wa min ada'i sunani nabii sallallahu alayhi wasallama, wassalatu wassalamu ala qudwatina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, anayetujaalia kila mara kutimiza faridha zake, faradhi zake, ibada zilizolazimishwa na yeye mwenyewe tabaraka wa taala. Na rehma na amani vile vile anatusaidia kuzitimiza sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na rehma na amani zimwendee mpenzi wetu, mpenzi wake, kiongozi wetu, mfano wetu Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema, wanamume mashujaa na wanawake wavumilivu waliowavumilia waume zao katika vita, katika njaa, katika misukosuko mbalimbali. Watu hawa watukufu Allah akawaridhia, radiyallahu anhum wa radu anhum. Allah aliwaridhia na wao wakamridhia, yani waliridhiana. Tunamwomba Allah atujalie na sisi radhi, tumridhie kwa neema zote ambazo anatujalia kila siku, na zile ambazo zilikwisha kupita na zile ambazo zitakazokuja, hasa neema imani na matendo mema, kuwa katika dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rehema hizo na amani ziwaendee masahaba wake na wote waliowaigiza, wanaojitahidi kuwaigiza na watakaokuja kuwaigiza kwa mwendo mwema waliotuonyesha katika maisha yao ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kutufikishia sisi Uislamu. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mwisho mwema kama ulivyowajalia na wao mwisho mwema. Amin ya Rabbal alamin. Leo kama munavyoona tuna milango mifupi mifupi yani, lakini milango mizito mizito pia. Unajua tatizo la mzigo sio hajmu yake, yani ukubwa wake, bali ni uzito. Kinaweza kuwa chombo ni kikubwa au valizi kubwa au nini, begi kubwa, lakini hamna kitu ndani yake. Kwa hiyo mwenye kuona limekaa mahala atasema ha, humo mna mali nyingi, kumbe hamna kitu.
Na kukawa kuna kifurushi kidogo lakini kilo 50 kutokana na thamani ya vitu vimo mle ndani. Nasi tunamwomba Allah Jalla Jalalu kwa udhaifu wetu, hizi aya tunazozichukua kwa uchache wake na hadithi zituwee kwenye mizani, yani vitu vizito, thawabu nyingi nzito sana, kiasi cha kwamba tutatamani kurudi tena huku, ya Rabbi, turudishe tena tutende zaidi kuliko yale tuliyoyatenda. Audhu billahi minash shaitani rajim. Mlango wetu wa 10 leo, bustani yetu ya 10 katika bustani takatifu zimo humu katika kitabu kizuri sana hiki, babu fil mubadarati ila alkhairati wa hathi min tawajjuhi li khairin ala aliqbali alayhi biljiddi min ghairi taraddudin. Mlango unatufundisha nini leo? Unatufundisha kuharakia mubadara, kuzitafuta kheri pale palipokuwa na kheri. Wewe ukisikia kuwa wa kwanza, usiwe wa mwisho. Tanafus maana yake, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Jambo la kheri lolote usilidharau. Ah, ile habari bana haina maana. Usithubutu kusema hivyo ikiwa ni habari ina thawabu ndani yake. Ndio maana Imamu Nawawi Allah mrehemu katuchagulia anwani nzuri nzuri zinazomvutia mu'min. Tutoke kule kwenye Uislamu tupande kwenye daraja ya imani. Mubadara maana yake sasa unakuwa Badr, mpaka watu wa Kiswahili wa Kiarabu wanakuambia Badr, mapema mapema, kuwa wa kwanza mapema. Wapi? Sio kwenye vyombo, kwenye makundi maovu, kwenye mambo zinazoitwa starehe, na si starehe bali ni shida tupu. Ila alkhairati, katika yale yaliyo na kheri ndani yake. Isitoshi, wahathi min tawajjuhi, na uwe unawaambia watu, unawahimiza watu waelekee kwenye hizo khairati. Usitosheki na wewe mwenyewe. Tunarudi kusema kwa sababu Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walitulazimisha tukipata chochote, ilmu ndogo, ilmu chache, nyingi, aya moja, hadithi moja, fikisha na wewe, mpe mwingine. Huenda yule utakayemwambia, faruba mubalaghin au min sami'in, huenda yule utakayemfikishia wewe ile habari njema uliyoipata, ile tafsiri na maana ya aya na hadithi ulivyopata, akawa ni mwenye kufahamu zaidi na kutia katika matendo zaidi kuliko wewe mwenyewe ambaye ulimfikishia. Kwa hiyo tuwe tunatafuta wanafunzi majumbani mwetu, kuanzia watu wetu wa ndani, wa ndugu zetu, ndugu wa karibu na rafiki wa karibu, hivyo tusiachiane kuelekea kwenye min tawajjuhin li khairin. Tena wa ala al-iqbali alayhi, iqbali ni kuelekea. Nasikia qibla, qibla ni upande fulani ambako huwezi kuswali na swala yako iswihi ila uelekee upande ule. Kwa hiyo al-iqbali huna hapa ni kwamba habari umezisikia za kheri, habari unazitambua, umezionyeshwa, umezifahamishwa, halafu unachelewa chelewa. Ukichelewa bwana, utajikuta umekuwa wa mwisho duniani na umekuwa wa mwisho akhera. Ndio maana tunalazimika kuwa wa mwanzo biljiddi, sio kwa uzito, Sio kwa uzembe, bali biljiddi, kwa juhudi, kwa nguvu, kwa hamu, kwa kutamani ufikie na uweze kuwashinda wengine katika jambo lile la kheri. Na hata likiwa lina uzito fulani, lina hatari fulani, wewe nenda tu min ghairi taraddudin, usiweke mguu mbele mguu nyuma. Unaisikia anwani ilivyo tamu yenyewe. Naye akachagua katika aya nyingi za Allah tabaraka wa taala hizi zifuatazo. Qala Allahu taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fastabiqul khairati. Aya ina mwanzo na ina mwisho, lakini kachukua kipande cha aya mahalu shahidi, wanavyosema mahali palipokuwa panahitajika kipande hiki. Fastabiqu, haraka sana. Fa'u ndio kazi yake ikiwa imekamatana na fi'lu, basi sio litaakhiri, litaaqibi, mbio mbio, fanyeni haraka. Fastabiqu, shindaneni, mushindane katika khairati, katika mambo ya kheri. Raha yake kushindana katika mambo ya kheri, wewe ukishazoea unakuwa mcha Mungu. Usidhani ucha Mungu ni kuruka kuta, ni kupanda milima na nini. Kuna kazi muhimu, usiachi tu, usichoki, fanya kwa juhudi, fanya kwa uwepesi, fanya vizuri. Kila utakapokuwa wewe uwe msema mazuri na uwe mtenda mazuri. Allah anatulazimisha namna hii, fastabiqul khairat, shindanisheni, kimbizaneni, nani atakuwa wa kwanza. Munaona watu wanafanya marathon, watu maelfu na maelfu, lakini anakuwa ni mmoja ndiye atakimbia toka mwanzo, ameanza, hawezi kupumua wala kushusha tena spidi zake, anakuwa wa kwanza mpaka anapata kikombe na mapesa, anakuwa na cheo duniani, watu wenye kumjua katika uwanja ule na katika mambo yote ya riadha, mipira na ngumi nini, watu wanaofanya vitu vya kukimbizana katika kutafuta ile nambari ya kwanza. Ukipata nambari ya kwanza unakuwa tajiri. Jana nimeangalia Mwarabu mmoja anaonyesha kwenye video yake, anasema serikali ya Saudi Arabia itamnunua mchezaji wa mpira mwenye asili ya Brazil, anachezea Madrid, milioni 900 za dola. Maanake atavunja rekodi za wachezaji wote waliokushanunuliwa kabla yake. Tatizo ni kwamba hizi pesa sio za serikali za Saudia, ni pesa za Allah kutokana na dua ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wasallam, aliombea ile ardhi, wakapata neema na, lakini angalia jinsi zinavyochukuliwa neema katika nchi kama ile takatifu. Hatuzungumzi wengine katika golfu kule, wamesha ingia katika dunia, utadhani hawana akhera, utadhani hawatoulizwa. Milioni 900 kumpa kijana, na huyo kwa sababu anacheza sana vizuri sana huko Spain. Kwa hiyo hapa nilikuwa nachukulia kuonyesha kwamba huyu kijana anapewa milioni zote hizi kwa juhudi za kidunia na si Muislamu. Lakini wapenda dunia, angalieni namna gani wanafanya israfu, uharibifu katika kila uwanja bila kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fastabiqul khairati, Tujitahidi tuwe wa kwanza popote pale. Funga safari uende uwe wa kwanza, ikiwa ni popote pale nenda uwe wa kwanza. Waqala taala, anasema tena Allah katika kutuhimiza pia, audhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum
Pia juu
wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Musaraa ndio hapo kuwa sari' bisuraa, kule juu ni kushindishana, kukimbizana, maanake mko wengi wanaotaka zile kheri. Hapa sari, wewe peke yako ukiwa utakuwa wa kwanza, utakuwa ni mtu wa haraka kuzikimbilia zile kheri kule, zitakuletea maghfira. Kwa sababu unapokimbilia kwenye kheri unapata thawabu nyingi mpaka zinafunika dhambi, dhambi zinakimbia, dhambi zinafutwa. Kwa hiyo ila maghfiratin, kwenda kwenye kusitiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa hasa watu tunaishi katika ulimwengu wa leo, madhambi tunayoyaona katika vyombo vya usafiri, kwenye vyombo vya habari, vyombo vya majirani, barabarani. Allah ametustiri kidogo hapa Ulaya kuna baridi, kina mama wanatawaliwa na shetani sana ambaye huwaamrisha kuvua nguo. Ha? Wanamume wengine wanavaa kaptula zinaonyesha mapaja yao. Inakuwa ni mtihani katika ulimwengu huu wa huku juu. Eti wanaogopa jua. Qul naru jahannama ashaddu harra, waambie kwamba nari ya jahannamu ina moto mkali, ina joto likali kuliko hilo, lau wangelikuwa wanajua. Kwa hiyo msamaha unatoka kwa nani? Min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, Bwana wenu, mwendesha maisha yenu. Vile vile watakapokimbizana, ukiwa ni wewe peke yako umekimbia, umekuwa wa kwanza, au umesikia habari hauna hata watu, hujui kama kuna watu huko, umekuwa wa kwanza huko, utaupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisha upata msamaha wa kutoka kwa Mola wetu, basi mwisho wa msamaha ni kuingizwa peponi. Ni kama vile katika baada ya wao kungelikuja habari zingine, lakini Allah yuko na mpango, analeta maneno machache kwa mwenye kuwa na fahamu na istimbati, yani fiqhi, anaona vitu ndani ya katikati ya matamko na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ni kama angelisema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa idha sara'tum wa asbahtum min al-awwalin satadkhuluna al-jannata bisur'atin kalbarqi wa jannatun mawsufatun biannaha awsa' min as-samawati wal ardi. Mukikimbizana mukaupata msamaha wangu, mkafanya yale ninayofurahishwa nayo, basi janna ndio mafiki yenu, mnaijua. Basi anatupa tu habari kwa uchache kwamba kwa kuwa wanadamu tunapenda kujenga majumba makubwa, maghorofa mengi, yani mahala papana sana. Mtu anapenda upana na hakupana kama peponi. Kwanza watu ni wachache watakaoingia peponi kulingana na wale watakaoingia motoni. Kwa hiyo upana wenyewe, ardhuha, upana wake as-samawati wal ardh, mbingu zote na ardhi ukitia ndani yake. Sasa mtu mmoja atakayetoka motoni, katenda maovu, kachomwa kule, kateseka, Anatoka anatambaa kwa mchoko wa adhabu za moto wa Jahannam. Tumo Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannam. Ni kusikia tu, lakini hata kidole chako kitia kwenye jicho hukioni. Hatari sana. Tena ni shimo, shimo halijai bwana. Hal mimtalat watakulu hal min mazid. Allah anasema tutauliza shimo la Jahannam kila wakimwagwa watu, wakimwagwa, anauliza shimo la Jahannam, hal imtalati, umejaa? Si kwamba hajui kwamba halijajaa, bali ni uoga kwetu sisi, kututia sisi uoga wasikilizaji, tuwatamwagwa tu, mwagwe wamwagwe, halafu litajibu kuna zaidi, leta kama yapo wapo, nitawaadhibu. Alafu linapanuka chini, waliokuwa mle juu wanashuka chini, watu wengine wapate nafasi. Shimo, moto mweusi. Lakini pepo upana wake uko hapa, unaangalia huko mashariki na magharibi, yani mbali sana, unaona ardhi yako. Huyo mtu ardhi mara 10, ardhi mara 10, ardhi mara 10, narudi mara tatu hivyo. Ardhuha samawat wal ard, mbingu zenyewe hatujui upana wake, ardhi tunaiona. Kwa hiyo ikiwa wa mwisho atapewa ardhi mara 10, ya nini wewe unapigania urithi wa mita 20 na wenzako ndugu zako mpaka mnachukiana? Ya nini? Tenda wema, fanya hivi, kimbizana, kuwa wa kwanza katika mambo ya kheri, bila kutukanana, bila kukashifiana, bila kunungunika. Wewe na moyo mswafi tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishafikia kwenye uchamungu, basi jua uiddat lilmuttaqina. Hiyo pepo tena sio pepo moja, ziko na majina tofauti na upana tofauti na uzuri tofauti. Kwani mtu ambaye katumika usiku na mchana, mchana jihad, da'wa au ibada, qiyamu laili, dhikrullah, kisomo cha Qur'ani, mchana da'wa, usiku ibada, mchana islahi, kusuluhisha watu, kukimbia nani hajasilimu, nani jirani wa mbali, huko katika hamu, wasiwasi wako, matatizo yako ni vipi watu watauona Uislamu kwamba ni dini nzuri, vipi dini ya Uislamu utaipendezesha, vipi utaipigania, vipi utaifundisha, vipi watu utaita watu kwenye uchamungu. Ukishafikia hapo, jua hiyo pepo umeshakuwa katika idadi yao, uidat lilmuttaqina, na wewe umepanda degree umepanda mpaka kwenye uchamungu. Naam, hayo kwa uchache. Wa amma alahadithu, ama tukija kwenye hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anatuambiaje? Hadithi ya kwanza katika mlango huu ya 87 toka tumeanza. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala badiru bil a'mali salihah fasatakunu fitanun kaqita'i al-layli al-mudhlimi yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Rawahu Muslim. Tumuombe Allah mwisho mwema, tumuombe Allah atufishe kabla hizi fitna, japo zimeshaanza zinatanda. Abu Huraira kama mnavyomjua ni Abdurrahman ibn Sakhri huyu radhiallahu anhu, alipokea anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kapokea kwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala Kuwa alisema anaumwambia umma wake toka masahaba wake mpaka yaumul qiyama. Tusikie jamani haya maneno, fitna za kila aina. Badiru bil amali salihati. Badir ndio ile kule katika unwani mubadara, yani harakieni mapema iwezekanavyo kuyatenda matendo mema, al-a'mali as-salihati, matendo mazuri yenye kukusuluhisha wewe na kuwasuluhisha wengine, yenye kukujenga wewe uwe mtu mwema hapa duniani, kiumbe bora. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, kwa sababu ya hizi amali saliha tuko umma bora. Kwa nini ya Rasulullah unatukimbizia, unatuhimizia kwenye matendo mema usiku na mchana? Fasatakunu fitanun, wakati ule 1400 na miaka pembeni, anawaambia wale, anawatahadharisha na fitna zitakazotokea, na zilianza wakati wao mpaka leo fitna zinasambaa kwa wingi. Na vile vile alisema katika hadithi nyingine, kila zama zitakazofuata zinafuatana zitakuwa mbaya zaidi kuliko zilizokuwa kabla yake, na wala hakuna kupata nafuu, hakuna nafuu mpaka siku ya Kiyama. Satakunu fitanun, zitakuwa fitna nyingi. Fitanun kaqita'i llaili almudhlim, zitawachanganya watu kwa wingi na ubaya, kama vile mtu kaamka katika usiku wa kiza. Kutatokea nini ya Rasulullah? Hatari. Yusbihu rajulu mu'minan, mtu atalala vizuri kabisa na shahada akishatoa akaenda kujisalimisha kwa Allah. Atakapoamka asubuhi, anaamka na imani yake aliyolala nayo, lakini hapa katikati mpaka jioni anaweza akakumbana na mambo yakamtoa kwenye ile imani mpaka akaritadi, waliyadhu billahi. Allah tukinge na hayo, au kinge umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na fitna kuritadi, hasa Ulaya huku watu wanaritadi vibaya sana. Wayumsi kafira, kaamka mu'min na jioni inamkuta kisha kuwa kafiri. Vile vile wayumsi mu'minan, anakwenda na imani yake mpaka jioni, analala usingizi. Wayusbihu kafira, akiamka anakutana na ukafiri unamsubiri, anaunywa, anauchukua mpaka anaritadi. Hapo utakuta kuna hasa hasa mapenzi ya dunia ndio tatizo kubwa, mapenzi ya pesa, mapenzi ya vitu vya kidunia ndio siri kubwa imo humu ndani, kwa sababu Rasul sallallahu anabainisha hapa na tafsiri anaweka wazi, yabiu, anaiuza dini yake. Yani watu wanamwambia wewe ukitaka kuwa kafiri bana, tukupe noti, tukupe vyeo, tukupe nini, chukua, achana na hiyo la ilaha illallah bana. Anaona la, kama sikuchukua hivi vitu leo sitokuwa tena tajiri. Basi anauza dini yake, anakubali yale mapendekezo maovu, anaanguka katika ukafiri. Yabiu dinahu biaradhin, kwa kile kitu kidogo, mina dunia, katika dunia. Kile kwanza ni kidogo, na kile kinanasibishwa na dunia, na dunia yenyewe ni ndogo, kitu duni, hakina thamani yote. Watu wangapi munawajua, tunawajua, wamekuja Ulaya wakabembelezewa karatasi, karatasi yani, La haula wala quwwata illa billah. Vijana wangapi wanamume wameritadi kwa ajili ya mapenzi dunia, mapenzi ya mwanamke Mkristo. Watoto wanawake wa Kiislamu wamezaliwa Islamu, wamekuwa na mpaka kwenda kuolewa, sijui kufuata pesa, wamefuata nini kwa wale vijana makafiri, wameritadi. Hapa hapa tukiwa Belgium, tuzungumzie ya Belgium, na Waingereza wanajua ya Uingereza, Wafaransa wanajua ya Ufaransa, na nchi zingine wenye kuwa katika uwanja wa dawa wanajua. Ama wale wapenda dunia, kazi yao ni michezo tu, kuamka asubuhi kufikiria tumbo, mfuko utajanga, sijui kazi, sijui nini na nini. Hao dunia yetu ndio imewapeleka, lakini uwanja wetu wa dini hawaujui. Wakija watajua hizi habari. Hadithi hii inatisha Waislamu, tusiwe tunachukua mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upuuzi. Tufanye nguvu wale wameritadi, ikiwa kuna chochote cha kufanya ili kuwarudisha, tuwasaidie. Sasa ndio mapenzi sisi Waislamu tunafaa kuonyeshana. Tusimuombi pesa kwa kumfanyia dawa, tusimuombi heshima, tusimuombi chochote, kwa kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kumnusuru mja wake mmoja tu. Kama huko mbele tutaona jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahimiza maswahaba, atakayepata mtu mmoja akasilimu, mtu mmoja tu akasilimu, au akatoka katika ushenzi wa maovu, usiku mzima ni maovu, mchana ni maovu, kila siku ni maovu tu, ukamnusuru, ukampa dawa, ukawa karibu naye sana, ukamvumilia sana mpaka akaongoka, akatoka katika ule ushenzi na uchafu. Khairun min humurin nam, ni bora kuliko utajiri wa thamani, kuliko utajiri wa aina yote leo. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na imamu, imesahihishwa na imamu wetu Imamu Muslimu rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya pili ya mlango ya 88 katika mlolongo wa hadithi tumekwisha kuzisoma. An Abi Sirwaata bikasri sin almuhmalati wa fathiha, unaweza ukasema sir au sar, jina lake sawa sawa. Huyu ni baba Sirwa, Sirwaa, jina lake ni Uqba ibn al-Harithi radiyallahu anhu qala صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة العصر فسلم ثم قام مسرعا فتخطى رقاب الناس إلى بعض حجر نسائه ففزع الناس من سرعته فخرج عليهم فرأى أنهم قد عجبوا أو قد عجبوا من سرعته قال ذكرت شيئا من تبر عندنا فكرهت أن يحبسني فأمرت بقسمته. رواه البخاري. Hii hadithi inaonyesha ile sura alituambia Allah subhanahu wa ta'ala kufanya uharaka kutoa sadaka ukiwa umeshapanga hizi pesa nitazitoa sadaka, zisilali kwako, zisilali katika akaunti yako, zisilali mfukoni mwako. Fanya haraka. Hebu msikie Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna gani ya kufanya haraka. Uqba radhiallahu anhu anasema niliswali siku moja swala lasri waraa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake maamuma wake. Bas fasallama, alipomaliza raka ya mwisho akatoa salamu. Hapo tulikuwa wapi? Tulikuwa Madina. Thumma qama musri'an, kisha akasimama haraka, yani hata tasbihi wala dhikri pale hakufanya. Aka fatakhata riqaba nasi, watu wamesimama wamekaa kwenye swafa, yeye anaruka mabega yao swafa mpaka akatoka akaingia katika chumba kimoja, ila baadhi hujari nisaihi, akaingia katika baadhi ya vyumba vya wake zake. Alikimbizwa na nini? Fafazia nnasu, watu wakashtuka kutokana na haraka alivyofanya, si mara mbili mara tatu alikuwa anafanya, ilikuwa si kawaida yake kufanya kuwa na haraka kama hizo. Fakharaja alaihim, baadaye akarudia. Faraa annahum qad ujibu min sur'atihi, akaona kwamba wamestaajabu, yani wameshtuka kwa haraka zake kwenda mara moja huko nyumbani kwake, kisha amerudi tena msikitini. Qal, nani? Mtume sallam akawaambia masahaba wake kwamba dhakartu shay'an min tibrin indana, nimekumbuka kitu kidogo katika tibri. Tibri ni dhahabu, kipande cha dhahabu, na katika tafsiri ya lugha nyingine ni kwamba ni nisemeje, katika Kiarabu ni mujauhar, kwa Kiswahili, kwa Kifaransa ni bijou, kwa Kiswahili niseme ni yani sio mkufu, lakini ni kama jiwe la dhahabu limechanganywa na fedha, ndio tibri. Sio dhahabu 100% na wala sio fidda, fedha 100%. Jiwe limoja limechanganyika hivyo. Yeye alikuwa ameshalikusudia litolewe sadaka huko nyumbani kwake. Akakumbuka wakati anasali kwamba lile jiwe lingali nyumbani halijatolewa sadaka. Lile jiwe tibrin lile lingali nyumbani halijatolewa sadaka. Akatoa salamu alaikum, salamu alaikum, pale pale anaruka mabega ya watu, anakwenda akapumzika, amelitoa sadaka. Fakarihtu an yahbisani, nikachelea kushikiliwa na hii sadaka ya tibri, sijaitoa, sijaitoa, sijaitoa. Kero ni kero kwa mpenda kheri, akishanuia jambo la kheri lazima alitimize. Ukiona mtu anaahidi jambo la kheri hatimizi, weka question mark, huyu huyu ana matatizo katika imani yake, ana matatizo katika kuikimbilia pepo, hataki kukimbizana na wengine, anataka achelewe. Basi Mtume sallama akasema fa amartu biqismatihi, nikaruhusu ile lile jiwe la dhahabu na fedha liweze kutolewa kwa wale wanaostahiki. Rawahu al-Bukhari, hadithi sahihi kabisa. Na wafi riwayati lahu, na huyu huyu Uqba huyu anatupatia habari ile ile katika upokezi mwingine, anasema kuntu khallaftu fil baiti tibran min as-sadaqa. Mtume sallam alikuwa amewaachia baadhi ya wake zake ile tibri ambayo tumezungumza hapa, jiwe katika dhahabu na fedha, mina sadaqa fakaritu an ubayitahu, basi nikachukizwa na kuona usiku usiingii na ile sadaka ingali nyumbani kwangu. Yani sikieni uchamungu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni haki ya yeye, ndiye mwalimu wa uchamungu.
Mpaka wale watu watatu waliosikia walipopeleleza kwamba anasali usiku mpaka miguu yake inapasuka pasuka, wakasema kisha samehewa madhambi, kama angelikuwa ni mtenda dhambi yale yangelitendwa na yale yaliyopita, lakini hakuwa na dhambi. Pamoja na hivyo, lakini kwa ibada hakuna anayeweza kumsogelea. Wakajidharau. Mmoja akasema, mimi nitasali usiku sitolala katu katu. Mwingine akasema, na mimi nitafunga kila siku sitokula mchana katu katu. Watatu akasema, kina mama hawa usiku wanatuharibia wakati fulani wa ibada, na sitooa mwanamke kamwe. Habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia neno limoja msikitini pale, alitisha mji wote, njoni msikie hatari inakuja. Akaambia, inni akhshakum lillahi wa atqakum lahu, mimi ninamwogopa Allah kuliko nyote na ninamcha Allah kuliko nyote. Lakini habari nimesikia kwamba kuna wale sijui hawatokula mchana watafunga milele, wengine hawatolala usiku, wengine hawato. Akaambia asumu wa uftiru usalli wa arqudu wa atazawaju nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Akawaambia Waislamu wote bila kuwataja jina, najua ni adabu moja nzuri sana katika kutoa mawaidha. Watenda maovu watajisikia wenyewe wale wanaokusudia. Ninafunga saumu za sunna na nakula siku zingine mchana, usiku nalala na naamka kuswali, na naoa wanawake mnawaona. 9 alikuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faman raghiba an sunnati, atakayekwenda kinyume na suna zangu, falaisa minni, si pamoja na mimi. Na sisi tusikiwa tunasoma hizi kauli, tabia njema, wa innaka la ala khuluqin adhim, Allah anamsifu kwamba wewe uko juu, unazizidia tabia zote nzuri, upeo uko juu ya kila tabia njema. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sadaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa ina ikishanuiwa chochote kitakachonuiwa tu kwamba kinatolewa sadaka, basi usiseme acha nipunguze kidogo, nilikuwa nimenuia vingi. Hivyo hivyo ulivyonuia peponi utapata zaidi, na utatamani kama ungetoa vyote nyumbani kwako kama Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hiyo tujifunze hivyo Waislamu, ili Uislamu uendelee katika nyoyo zetu, uendelee katika fikra zetu, uendelee katika matamko yetu na matendo yetu na makundi yetu na mambo, yani tujenge mambo makubwa makubwa tutakayoachia watoto wetu na wajukuu, kwa sababu bila kuwa na sadaka nyingi, bila kutoa sadaka nyingi, Uislamu haujengeki. Imani za watu wale dhaifu dhaifu hazitotulia, wataanza kuhangaika kama hawa wanaouza dini yao kwa mali au kwa vitu vidogo vya kidunia. Basi hapa ndipo panatuhusu sana, ikiwa tunaitaka pepo au tunazitaka pepo za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Hadithi ya 89 hapa ni ya tatu. An Jabirin, huyu ni Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu anhu. Tumeshawasoma sana, msisahau hawa watu watukufu eh? Manjumba mengi yamewapenda wazungu mpaka wanaita watoto wao majina ya Kikristo, ya Kizungu, ya Kiyahudi. Mama na baba Waislamu Hawamkumbuki Allah na kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huyu ni kiumbe wa Allah. Na Mtume sasa alibadili majina mengi mabaya katika wale waliosilimu, akawapa majina ya Abdullahi, Abdurrahmani, nini, na akalazimisha majina mazuri. Kwa hiyo tuwe tunasikia watoto wetu wanamume tuwaite hivyo majina ya mitume, majina ya wanawake wacha Mungu, majina ya wanawake wema, ili utabaruku utaraji kwa Allah kwamba mwanao ataongozwa na Allah kwa jina hilo lizuri. Namwita mtoto mwanamke jina la kikafiri, akikuea kafiri utasema nini bana? Kwa sababu jina ni kama kumwombea dua mtoto. Wazazi nawaambieni nyinyi bado mngali munazaa, na wanawake sana sana na wanamume vijana, chukueni majina kina Jabiri, wape watoto wenu, watakuwa kina Jabiri bin Abdullah, hawa waliopigana Badri, wakapigana nani Uhud na kila kitu ha? Sasa anarudi kutupatia ingine hadithi, anasemaje? An Jabirin radhiyallahu anhu qala qala rajulun linnabii sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud. Nasikia, araaita in qutiltu fa aina ana? Qal fi aljanna faalqa tamaratin kunna fi yadihi thumma qatala hatta qutil, muttafaqun alayh. Sari'u, harakieni peponi, harakieni kuingia peponi. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anasema mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uwanja wa vita vya Uhud, yani vita vya pili baada ya ule mlima mnasikia Uhud kule Madina kule, uliitwa Uhud kwa sababu ni mlima mrefu, lakini uko kama vile ni vipande vipande vimeungana ungana. Uhudun, yani kipande kimeungana kingine mpaka mlima kawa mmoja. Na hapo ule mlima siku moja hapo wapo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vimewasumbua kutokana na wale waliomuasi, ukatikisika ukafanya kama zilzala. Mtume sasa akamwambia usmut ya usmut uthbut ya Uhud fa inna alayka nabiyun wa shahidani. Tulia wewe Uhudi, hakika yupo hapa juu yako amesimama nabii na mashahidi wawili, Abubakar na Umar radhiallahu anhu. Umar radhiallahu anhu na Uthman bin Affan. Abubakar hakufa shahidi radhiallahu anhum. Basi unaona walikuwa hapo. Yule jamaa akamuuliza, ya Rasulullah, araaita in kutiltu fa aina ana, sasa hivi nikipambana hapa nikafa mimi nitakuwa wapi na kwenda wapi? Rasul sema hakumchelewesha wala hakumpa maneno mawili wala matatu, fil janna, peponi. Alikuwa na vitende anatafuna, iko navyo mkononi mwake. Fa alqa tamaratin kunna fi yadihi, akatupa tende zilikuwa mkononi mwake. Thumma qatala hatta qutil, akapambana upanga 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 mpaka akauawa. Muttafaqun alayhi. Hadithi imepokelewa na maimamu, imesahihishwa na maimamu wetu wawili al-Bukhari na Muslim. Ndio hivyo Waislamu, msio mnachelewa. Uislamu wetu unachelewa, Uislamu tunauchelewesha kupa maendeleo, lakini tujitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala, tusio tunachelewa. Kwa leo tutaishia kwenye hadithi hii tuweze kupata nafasi ya maswali kama yapo, kwa sababu utamu ukizidi mwisho utatuia mchungu. Naona kila asali nyingi mwisho unakifika. Sasa hapa maneno haya machache, hizi hadithi chache tuzishike hivyo, tuzipeleke kwenye makundi yetu, magrupe, wape, watumieni hawa watu wanaopenda michezo sana, wanaopenda dunia sana, vitu vya dunia. Tena angalieni kama vile mfano wazee wa vijana wengi na nini, mambo ya mipira ya densi sijui ya nini, ni vile vile tu. Sala zinawawea nzito, ibada za swaumu zinawawea nzito, za sadaka zinakuwa nzito, lakini mambo ya pombe, sijui maklabu ya kwenda kwenye mipira na kucheza huko na kulewa na nini, na wengine madensi kwenda hivi na kila kitu, yani fitna kubwa sana katika ulimwengu wa leo.
Yani muda watu wanachukua katika michezo wataulizwa yaum alqiyama. Wazungu hawana kazi nyingine ila kutengeneza vitu vya kuwaghilibu na kuwapotezea watu imani na nyakati zao za kufanya kazi nzuri. Zinakuwa ni filamu zisizo katika vipande 300 vipande miaka na miaka. Kina mama wapo tu saa 6, wewe usisahau ile filamu, usisahau ile episode, usisahau kile kipindi cha pili, cha tatu, wanazunguka zunguka dakika 15 20, kipindi kimekwisha. Wao wanaingiza hela, wewe unapoteza muda, unapoteza hela, unapoteza nguvu, moyo wako unaujaza uchafu badala ya kuujaza qala Allahu taala, ilmu za Allah na qala Rasul sallallahu na ilmu za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena tutaulizwa tatizo lenyewe, tutaulizwa na hizi time tunazopoteza. Watu wanasema kweli tunakwenda kupoteza time. Kweli unapoteza, basi aliyeumba hiyo time akakuumba wewe katika ile time uweze kuitumia vizuri kumridhisha yeye na kuweza kukunufaisha wewe na kunufaisha ulimwengu, anakusubiri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Tunamwomba Allah jalla jalalu kwa haya machache atunufaishe nayo, atupe imani ziongezeke, atuzidishie ilmu, tusio tunasahau sahau. Maanake Waislamu wa leo dunia imezidi wingi, mabaya imezidi, tunasahau sana. Utamkuta mtu ana miaka 20 anasikia mawaidha yale yale, lakini hayakai katika moyo. Unajua kwa nini? Kule Saudia tungali wanafunzi, mzee wetu marehemu aliyefungua kuanzisha hicho ki university mnakisikia hicho ki University ya Islamic University ya Madina, mzee Abdulaziz bin Baz alikuwa akija kutupa mawaidha, anatuambia ya shababi, ya shababi, enyi vijana wangu, ittaqullaha, ittaqullaha watahiru nufusakum, muogopeni Allah na muzitaharishe nafsi zenu na nyoyo zenu ziwe safi. Akasema, sijasahau mpaka leo, miaka ile ya 80, kuna neno linasema eti la yajtamiu alquranu walmusiqa fi qalbin wahidin, la yajtamiu alquranu alkarimu walmusiqa alhawa shahawati fi qalbin wahid, kimoja kitapisha kingine tu. Akasema moyo wa mu'min, moyo wa mtu Muislamu hauwezi kukusanya katika moyo mmoja Qur'ani, mapenzi ya Qur'ani na mapenzi ya muziki havikubali. Kuna kimoja kitafukuza kingine. Ima Qur'ani imezidi nguvu muziki, si za tarabu, vicheni party za Mombasa, si za Zanzibari, za Burundi, kwenye Waswahili kote hakukosi fitna ya taarabu. Subhanallah, toka tungali vijana wadogo, watu wanatolewa Mombasa kwenda Burundi kuimbisha watu, mwimbaji mkubwa, na wao wanaunda vyama hivi, kunaundwa hiki kinashindishana na kile, kile kinapingana na kile. Wanawake wameharibika, wanamume wameharibika, usharati mwingi, dhambi nyingi, imani kushuka, mpaka watu wanabaki kama gari halina injini, halina moteri, halina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kweli na wewe hebu sikiliza, alafu kae mwenyewe na haya maneno ya mzee Abdulaziz bin Baz rahimahullahu taala, mufti wa zamani wa Saudia. Je, penda tu, jaribu usikie kama Qur'ani ukiipenda kuliko vingine, kuna mziki na mawaidha ya haramu na mazungumzo ya haramu yatakwenda moyoni mwako, Utaona yanagonga yale maneno maovu, ule uovu, ule muziki zinaruka, zinakimbia, kwa sababu moyo wako umetulizwa na Qur'ani tukufu. Ama ukiwa umezidiwa na shahwa za music ya Kihindi, ya Kiarabu, ya Kizungu, ya kinini, ya Kiafrika, ukisoma Qur'ani inakukatalia bana. Hifadhi usikie, haikai Qur'ani inakataa. Moyo mchafu, moyo mchafu, inabidi kusugua sasa, kusugua moyo, kwa sababu Mtume sasa anasema al-imanu yakhlaqu kama yakhlaqu thawbu, imani inazeheka. Wewe usiseme mimi nimezaliwa Muislamu, mtoto wa Kiislamu mimi. Imani haina utoto wa Kiislamu. Imani ni matendo mazuri, maneno mazuri, kuishi vizuri na imani ndio inabaki, la sivyo inakukimbia, unabaki tu Muislamu jina, kumbe imani ishatoka. Moyo unapenda kila hovyo, kila habari za umbea, kila habari za uongo, kutunga uongo, kuzungumza uongo, kutandikia watu, wapenda watu waovu, kutokuwakimbia waovu, kutokushiriki na watu wazuri. Yani unahisi tu kama uko nahangaika. Wallahu almusta'an. Tunamwomba Allah atunusuru, sababu kufa ni dakika moja tu, ni sekunde moja bana, hurudi tena, umekwenda huko akhera kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndio hawa wacha Mungu unamsikia kwa uwanja wa vita anasema, ya Rasulullah, unaonaje? Yuko anakula tende zake na starehe, nikifa sasa hivi nikapambana nikafa ni wapi? Peponi. Ah bana we, tende wewe, shahwa dunia wewe, tende nyinyi tende, anatupa pembeni, anakimbia kuitafuta. Wengine kwa sasa tunapata harufu ya pepo na sisi tuko kwenye viwanja vya Badri na Uhudi. Sasa sisi tuna viwanja gani vinatupa harufu ya peponi? Tuna harufu tu ya vyakula majumbani, tuna harufu ya vyakula harusini, tuna harufu ya vitu vya kidunia dunia tu. Shukran.
Naam, barakallahu fik Sheikh.
Amina sote.
Naam, kama kuna mtu anaweza kuwa na swali, anaweza kufungua mikrofoni inshallah akauliza swali katika muhadhara wa leo. Karibuni, au kuandika tukasoma inshallah. Tumesalia na dakika moja ili kuweza kufika muda khalisi wa kikao chetu inshallah. Naam Sheikh, naona kuna swali kwa kuandika wala kwa kuuliza. Basi inshallah tunaweza tukaingia.
Taufik inshallah, labda Allah anatuwafikisha kwa yale tunayoyasema yamefahamika. Tunamwomba Allah kama alivyokuwa anaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, abarikiwe katika maneno yake, katika matendo. Tuomba Allah jalla jalalu baraka, tukisema tufahamike na tukitenda tushukuriwe na Allah tabaraka wa taala, na wacha Mungu wanaojua fadhila za mapenzi kwa ajili ya Allah na kufundishana kwa ajili ya Allah, kukumbushana, kuzinduana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، قنا شر ما قضيت، إنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك، نستغفرك ونتوب إليك. Rabbi, tuongoze pamoja na wale uliowaongoza, utupe afya, nguvu za kukuabudu, za kutenda mema utakayoridhia, nguvu za kutenda mema ili tuipate pepo kwa haraka, tukimbizane katika yale yanayokuridhisha ya Arhamar Rahimin. Tuepuke makundi mabaya, marafiki wabaya, ndugu wabaya, vishawishi vya nafsi chafu. Tuepushe ya Rabbi uovu, utujalie tuwe ni watu wa kurehemewa duniani, turehemewe kaburini, turehemewe akhera. Tunakuomba ya Rabbi uwarehemu wote waliokwisha tutangulia, na sisi ya Rabbal Alamina tukiwakuta huko utukutanishe nao katika pepo yako, wazazi, ndugu na marafiki wema ya Arhamar Rahimina. Fitna ni nyingi ya Rabbal Alamina, na sisi ni madhaifu. Tunakuomba nguvu za ilmu, nguvu za imani, nguvu za ushirikiano na watu wema, ili tuweze kuepuka fitna ambazo amezitaja mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunakuomba ya Rabbal Alamina, tujalie vizazi vyema, viko katika hatari, nyakati ngumu, fitna nyingi ndogo na kubwa, chache na nyingi, zimetanda kote ya Rabbal Alamina, zimetuzunguka. Tunakuomba uyahifadhi macho yetu, yahifadhi masikio yetu, hifadhi ndimi zetu, hifadhi ndimi zetu, hifadhi ndimi zetu, hifadhi tupu zetu, hifadhi ya Rabbi mali zetu tuzipate katika njia ya halali. Haramu zimekuwa nyingi mpaka hatujui haramu ni ipi. Tunalishwa haramu, tunanyweshwa haramu, na sisi hatujui kwamba tunakula haramu ya Rabbul Alamina. Umetuomba tukuombe ya Rabbul Alamina, rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma zidisha wingi wa walimu wema. Walimu wengi wanasoma dini lakini hawamwogopi Allah, hawakuogopi Allah. Tunusuru na kuipenda dunia, pesa, vyeo, umashuhuri. Tunusuru na dunia kwa aina zote ya Rabbal Alamina. Ewe Mwenyezi Mungu, tupokelee dua zetu na umpelekee rehma na amani mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na familia yake na masahaba wake na waumini wote wanaojitahidi kumuigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya kukutania katika pepo yako kwa rehma zako. Amin, amin, amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.